Siku yako kwa kunawa miguu yako kwa vitu hivi, basi siku yako itakwenda kuwa yenye mafanikio. Sehemu yoyote utakapokwenda utafanikiwa kwenye kitu chochote utakachokwenda kukifanya kwenye siku hiyo kitakuwa chenye mafanikio makubwa. Anza siku yako kwa kunawa miguu yako kwa vitu hivi nitakavyoenda kukuelekeza hapa, basi siku yako itakuwa yenye mafanikio. Habari, karibuni tena kwenye channel yetu ya Seven Beauty. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti video mpya. Moja kwa moja tunakwenda kwenye somo letu la leo, ambapo nitakwenda kukuelekeza dawa hii utakayokwenda kunawia miguu yako kabla ya kwenda kwenye shughuli zako, kabla ya kwenda kwenye mihangaiko yako, kabla ya kutoka nyumbani na kwenda kwenye shughuli zako za kila siku. Utakachokwenda kufanya ni kuamka asubuhi na utaandaa hivi vitu vyako ninavyoenda kukuelekeza hapa ili uweze kwenda kunawa miguu yako kabla ya kutoka nyumbani, ili siku yako iende kuwa yenye mafanikio na kila kitu utakachoenda kukifanya kiwe chenye kufanikiwa. Watu watakupenda, utapandishwa cheo, kila kitu chako kitaenda vizuri. Ni kwenye biashara, watu watakupenda, wataikimbilia biashara yako. Yaani kwenye kila kitu utakachoshika itakuwa ni mafanikio na kupendwa na watu watakukimbilia na mambo yako yote yatakuwa yanakwenda vizuri. Unavyotakiwa kwenda kuwa navyo kwenye kufanya dawa hii ni vitu viwili tu. Cha kwanza, unahitajika kuwa na asali. Mimi ya kwangu hii hapa, ambayo nimeweka hapa vijiko viwili. So hitaji la kwanza, utahitajika kuwa na asali. Na pia utahitajika kuwa na chumvi. Chumvi utatumia yote, chumvi ya mawe, chumvi ya kawaida, ili mradi utahitajika kuwa na chumvi. Na haya ndio mahitaji yetu mawili muhimu unayotakiwa kwenda kuwa nayo kwenye kufanya dawa hii, ni asali pamoja na chumvi. Na baada ya kupata vifaa vyako hivi, utaendelea moja kuendelea kuandaa dawa yako. Kama tunavyojua, chumvi kazi yake kubwa huwa ni kusafisha mwili, kusafisha nyota, kusafisha mambo yako yote mabaya, kujisafisha, kuondoa vifungo, nuksi, huwa ni kazi ya chumvi. Na asali inakwenda kulainisha kila kitu, kufanya vitu vyote utakavyokuwa unafanya viwe vinakwenda vizuri, watu wakupende, watu wakukimbilie, kila kitu unachomwambia mtu asiweze kukukatalia, mambo yako yote yatanyooka. Hizo ni kazi za hivi vitu viwili. So unahitajika kwenda kuchukua beseni lako ambalo utakuwa umeweka maji yako nusu beseni. Utaweka maji nusu beseni na kisha utachanganya haya mahitaji mawili kwenye beseni lako. Na wakati unachanganya chumvi na asali kwenye yale maji uliyoyaandaa, huo ndo wakati wa kunuia. Utanuia mwenyewe kwa dini yako, utaongea mwenyewe vitu unavyotaka, vitu unavyohitaji, matatizo yako, unahitaji siku yako iende vipi, huku ukiwa unachanganya na chumvi kwenye maji. Utaendelea kunuia kila kitu unachohitaji huku unachanganya haya mahitaji kwenye maji yako kwenye beseni mpaka utakapomaliza kunuia. Na baada ya kunuia unavyohitaji, baada ya kunuia utadumbukiza miguu yako kwenye beseni lako la maji ambalo umeshachanganya asali na chumvi. Na sisitiza, miguu inabidi udumbukize yote miwili, usiingize mguu mmoja mmoja, dumbukiza miguu yote miwili kwenye maji yako huku ukiosha miguu yako kwa pamoja na ukiwa unaendelea kunuia kwamba unaondoa vifungo vyote, njia zako zote za mafanikio zifunguke, biashara zako, kila kitu unachohitaji utaongea ukiwa unaiosha miguu yako yote miwili kwenye yale maji ambayo umechanganya asali na chumvi. Utaendelea kunuia huku ukiosha miguu yako kwenye hayo maji. Basi hapo baraka zitakufuata, mambo yako yote yatanyooka, siku yako itaenda vizuri na mambo yako yatakuwa mazuri. Masharti. Kuna masharti mawili ya muhimu kwenye kufanya hichi kitu nilichoelekeza hapa. Kwanza, unahitajika usitumie beseni jeusi. Yaani utakwenda kuchanganya maji yako na asali na chumvi kwenye beseni la rangi nyingine tofauti, lakini usije ukatumia beseni jeusi.
Tumia beseni la rangi yoyote, lakini siyo beseni jeusi. Na pia utakapokwenda kutoka na kwenda kwenye mihangaiko yako baada ya kufanya hicho ulichokifanya, usivae nguo nyeusi. Vaa nguo nyingine yoyote ya rangi nyingine, lakini usivae nguo nyeusi. Haya ndo masharti mawili makubwa utakapokwenda kufanya hichi kitu wakati unakwenda kwenye mihangaiko yako, kwenye shughuli zako au kwenye mambo yako mengine. Hakikisha hautovaa nguo nyeusi. Vaa nguo rangi nyingine ila isiwe nyeusi, na pia usiwe umetumia beseni jeusi. Na kitu kingine cha muhimu unachotakiwa kukifanya, hakikisha unakuwa una kauli nzuri kwa watu. Sio unafanya tu hivi kwamba mambo yako yafunguke, watu wakupenda wafanye, lakini una kauli mbaya. Kisha una kauli nzuri kwa watu na mambo yako yote yatafanikiwa. Sio lazima kwamba ufanye tu ukiwa unataka kutoka kwenye nyumba yako kwenda sehemu, hapana. Ila unaweza ukafanya hata kama upo tu nyumbani, hauendi kwenye mihangaiko yote wala kutoka, pia unaweza ukafanya, ukanawa miguu yako kwa hayo maji ambayo umeweka asali na chumvi, ukanuia vizuri, siku yako iende vizuri, mambo yako yafunguke, njia zako zote za baraka zifunguke, mafanikio yakufuate, vifungo vyote vifunguke, mambo yote mazuri yaje kwako. Unaweza ukafanya hichi kitu hata kama huendi sehemu yoyote, uko tu nyumbani, unaweza ukafanya, sio lazima ukiwa unatoka. Na pia udumbukize miguu yote miwili, usiingize mguu mmoja mmoja. Basi hapo milango yako ya baraka itafunguka, wateja watajaa kwenye biashara yako. Kama ni kazi, utaanza kupigiwa simu bila hata kutarajia. Watu wataanza kukupenda na kukusikiliza kwenye kila kitu utakachokuwa unakisema. Watu wataanza kukuchukulia kama mtu wa muhimu na mtu unayeweza kuwasaidia, na wao watakupa kila utakachokuwa unakihitaji. So na hapo leo ni mwisho wa somo letu nilipokuwa naelekeza kunawa miguu yako kwa asali na chumvi kabla ya kwenda kwenye mihangaiko yako, na utakapokwenda mambo yako yote yatafunguka na utafanikiwa. So usisahau kuanza siku yako kwa kunawa miguu kwa vitu hivi viwili muhimu ili kufungua njia zako za mafanikio. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na pia kama wewe ndo mara ya kwanza unanisikia, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Na pia kama utapenda unaweza kulike na kushare ili wengine waweze kufaidika na somo hili. Asanteni sana.